Wengi wamempongeza Rayvanny kwa uwekezaji wake aliofanya kwenye video ya ngoma yake Nitongoze ambayo amempa kolabo Diamond. Utaona katika video ile watu ni wengi sana mule ndani ambao wameshiriki kuikamilisha kazi ile. Sasa kuna baadhi ya watu walikuwa wanajiuliza pengine inawezekana gharama ikawa kiasi gani kwa haraka haraka kwa kile ambacho kimefanyika mule. Bado haijawekwa wazi zaidi gharama ya kazi ile mpaka imekamilika ni kiasi gani, lakini kwa hiki ambacho pengine Rayvanny amekiposti hapa inaleta picha kidogo kuweza kuona inawezekana gharama ikafikia wapi, au kujua tu kwa kiasi fulani kuna fedha zimetumika kwa kiasi fulani, kwa sababu Rayvanny hapa ameshare video kwenye Instagram yake. Ni moja kati ya video ambayo imeonekana katika video yake, na hapa utaona watu wengi sana kwenye barabara wamesimama kama maaskari hivi. Ni kama sehemu ile ambayo ukienda Ikulu labda au kwenye ofisi ya serikali unakuta kuna ofisi kwa mbali barabara, alafu mbele huku ndio kumekaa askari wengi sana wamesimama hapa kwenye hii video. Nafikiri wengi mnaiona video hii. Alafu kwenye caption Rayvanny ameandika hapa kwanza kuna mazungumzo kati yake yeye na Ivan director. Ameandika hapa conversation. Sasa Rayvanny anamuuliza director Ivan kwamba nataka watu zaidi ya 200. Ivan akamjibu wamepatikana. Rayvanny akamwambia wote wavae suti. Ivan akamjibu jamaa wanasema suti moja 200,000, itawezekana? Rayvanny hapa akamjibu nitalipia zote. Alafu mbele ameweka emoji za kucheka na kumaliza na kusema kuna muda wa nyaki ni kama wahaya tu, hashtag nitongoze. Unaona? Kwa hiyo amesema anataka watu 200, lakini Ivan akamwambia kwamba wanapatikana, isipokuwa jamaa wamesema suti moja ni 200,000. Rayvanny akamjibu nitalipia zote. Sasa hatujajua hapa alivyosema kwamba atalipia zote, ni kweli kwamba imekuwa hivyo, watu 200 wote wamevaa suti kwa 200,000 na Rayvanny amelipia, au wameposti tu hapa kutania? Unaelewa kwamba kuna ile kidogo utani. Kama ni kweli Rayvanny amelipia 200,000 kwa kila mtu mmoja kwenye hao watu 200, hapa inakuja jumla ya milioni 40. Kwa hiyo utaona tu kwenye mavazi ambayo pengine watu 200 wamevaa hizo suti, kwa kila mmoja gharama ikiwa 200,000, basi jumla inakuja milioni 40. Sasa kama ni kweli hapa Rayvanny alichoongea ni kweli, basi utaona tu mavazi yametumia kama milioni 40 hivi kuweza kukamilisha kazi hii. Utaona kabisa pesa ni ndefu kama ni kweli Rayvanny ameitoa hii pesa. Kwa hiyo ni moja kati ya video ambayo kiukweli ukitazama unaona kabisa uwekezaji ulikuwa ni mkubwa sana. Watu hao wote walivaa suti, na kama alivyosema Rayvanny hapa kwamba suti moja 200,000, akasema nitalipia. So kama kuna ukweli ndani yake, basi tufahamu kwamba ni milioni 40 imetumika kwenye kuwavalisha watu hawa 200 kuvaa hizi suti. Utaona kabisa hapo muziki sasa hivi watu wanawekeza sana, au sio? Labda nikuachie wewe niambie mtazamo wako ni upi kwa hiki ambacho Rayvanny ameshare na sisi hapa, lakini pia kubwa kabisa endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.